Leo tuna upungufu wa wazee, lakini tunashukuru kwa mji wa Pemba wazee wako wengi kuliko hata Unguja, naweza kusema hivi. Mji wa Pemba wazee wako wengi kwa sababu wazee wa Pemba kidogo wamejitunza kuliko wazee wa Unguja. Wazee wa Unguja wamepungua wengi sana kwa matatizo mengi tu, lakini Pemba bado wazee wapo tena wengi, na ninathibitisha hili kwa sababu mimi ni mtembeleaji. Kwa hiyo kwa kutokana na hali Pemba kuna wazee wengi kuliko Unguja, au tunaweza kusema hata Tanganyika. Tanganyika kuna wazee wengi sana, kuna wazee wengi sana. Lakini kitendo cha kwamba wazee wanapungua, kuna mambo maalumu yanafanywa ili wazee wapungue. Kama mfano kuletwa kuingia maovu ndani ya miji, kuletwa kwa madawa ya kulevya. Madawa ya kulevya inapelekea kwamba kupungua kwa wazee. Hili watu hawajalitizama, hawafiki uzee wale. Wale hawafiki uzee hata siku moja. Madawa ya kulevya yanapelekea kupungua kwa wazee. Sasa sisi tunaona wazee wapo, kumbe ndio wale wale vijana wameshaathirika kwa madawa ya kulevya. Ukimtizama unaona kama mzee. Sisi tunasema wazee wapo, kumbe ndio yule yule. Wewe unaona huyu jamaa mzee, kumbe hata ukimuuliza miaka yake 35, 40 kazidi. Na pengine hata afiki, pengine 25 tu kwa madawa ya kulevya kashazeeka. Sasa hatutaki wazee wa kutengenezwa. Tunataka wazee ambao wamefikia uzee kwa haki. Sasa miji mingi sasa hivi wazee wenyewe wa kutengenezwa. Wengine wanakuwa wazee kwa maisha magumu. Maisha magumu nayo yanasababisha mtu kuwa mzee. Mawazo mengi, feeling, kuhangaishwa na mambo ya ndoa, unaweza kuzeeka. Ukosefu wa ajira utazeeka. Siku si zako, utaonekana mzee wala si mzee. Ukosefu wa ajira, huna kazi, huna chochote, umaskini unaoambatana kila wakati, umaskini hupungui hali, kila wakati umaskini unaendelea, unazeeka. Kuna mambo ambayo yanamfanya mtu azeeke. Kijana kuutumia ujana wake kwa shughuli mbalimbali hususan za zinaa, mambo ya masturbation, unazeeka. Masturbation inamzeesha mtu, anazeeka haraka kijana. Kuoa hataki, anasema napunguza hali, anazeeka. Sasa uzee jamani, thamani ya uzee, muda hatuna, lakini thamani ya uzee tuiangalie. Je, tunawapa thamani gani wazee wetu? Tunawatunza kinamna gani wazee? Je, tunawaheshimu kinamna gani wazee? Mwenyezi Mungu alipozungumza wabil walidaini ihsana, na wazee wawili mwafanyie ihsan. Wazee wawili ina maana inapofikia muda, hususan akazungumza anapofikia uzee. Sasa hapa lazima tupatizame. Kwa hiyo ihsani iwe inazidi zaidi kila wanapozeeka wale, na ihsani iwe inazidi kila wanapozeeka, ihsani iwe inazidi. Lakini leo wazee wetu wanapozeeka, sisi ndo tunaanza mashaka, tunaleta mabalaa, mambo chungu mzima. Tunawatukana, tunawaita wachawi, tunawaita wanga kwa majina mbalimbali, tena yapo kama si kweli. Sasa tunawazulia.